بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha leo katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu mtukufu wa Dhulqaada, ikiwa ni mwezi 28 na ikiwa ni Ijumaa ya nne ya mwisho katika mwezi huu mtakatifu. Lakini katika jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile ni neema kubwa na taufikati kubwa ambazo ametuwezesha bado tunaweza kukusanyika katika mkusanyiko mkubwa kama huu kwa ajili ya salatul Jumua. Na katika mwezi huu mtakatifu wa Dhulqaada tumegusia matukio muhimu na makubwa yaliyotokea ndani ya mwezi huu, na matukio hayo ni machache. Kwa kuyakumbushia tu haraka haraka, ni tukio la wilada ya Fatimatul Maasuma binti ya al-Imamu al-Kadhim, dada yake al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Lakini vile vile katika matukio hayo ni wilada ya mwenyewe Gharibul Ghuraba, Thaminul A'immati Nujaba, As-Sultan Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Lakini vile vile katika matukio makubwa ya mwezi huu wa Dhulqaada lilikuwa ni tukio la Sulhul Hudaybiyah iliyofanywa kati ya Mtume na masahaba wake watukufu pamoja na Makuraishi na wapinzani wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika matukio hayo ni tukio la Dahwul Ard, tukio la kutandazwa kwa ardhi, ambapo limezungumzwa kwa urefu katika majlisi zilizofanyika hapa. Ni tukio lililotokea vile vile ndani ya mwezi huu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza, wal arda ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo akaitandaza na kuitawanya. Ni tukio ambalo wanasayansi na teknolojia ni juzi juzi tu ndio wameligundua, na kukatokea mizozo mikubwa, lakini Qur'ani Karimu ikiongozwa na mwanasayansi mkubwa, ikiongozwa na mtaalamu mkubwa na profesa wa maprofesa na mtaalamu wa wataalamu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Amelizungumza na limetajwa katika kitabu kitakatifu cha Qur'an. Lakini tukio jingine vile vile ni tukio la ghaiba kubra, maficho makubwa ya al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Na tukio la mwisho ni tukio la shahada ya imamu wa 10 katika a'immatu ahli al-bait, katika viongozi walioachwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imamu wa 9 afwan, al-Imamu al-Jawad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Baada ya kuyasema hayo, maudhui yetu ya leo tutazungumza maudhui inayosema aktharu nnasi hasratan yawma alqiyama, aktharu nnasi hasratan yawma alqiyama, mtu atakayepata hasara zaidi siku ya Kiyama, mtu atakayejuta zaidi siku ya Kiyama ni mtu wa aina gani? Mwanawachuoni mkubwa Shahidul Mihrab Ayatullahi fil Alamin Ash-Shahid Dastaghib Qaddasallahu asrarahu Zakiya, mwanawachuoni huyu ananakili riwaya hadithi ya kwamba kuna watu wa aina tatu, makundi matatu, hawa watajuta mno siku ya Kiyama. Kundi la kwanza, alimun sayyi'ul hadh tamakkana alladhina istama'u ila mawa'idhi watabbaquha min uburi sirat yawm alqiyama, amma huwa falam yatamakkan bisababi tatbiqihi limawa'idhihi. Huyu ni mtu wa kwanza atakayejuta mno siku ya Kiyama. Ni nani mtu huyo? Ni mwana wa chuoni mwenye bahati mbaya, ni alimun sayyi'ul hadh, ni mwana wa chuoni lakini ana bahati mbaya. Ana bahati mbaya vipi? Ameweza kutoa mawaidha mazuri, mawaidha ya kufurahisha, watu wanapenda mawaidha yake, wanajaa msikitini kumsikiliza, na watu wakitoka pale mawaidha yake wanayachukua, wanayafanyia kazi, watabakuha, wanayafanyia kazi mawaidha yale, yakawasaidia siku ya Kiyama. Walipohisabiwa na kumaliza hisabu, wakapita katika sirat moja kwa moja wakaingia peponi. Lakini mwana wa chuoni yule sayyiul hadh, mwenye bahati mbaya, yeye hakuyafanyia kazi, alikuwa akiwaambia watu tu. Alipoanza kufuata sirat kwenda peponi hakufika, akaanguka akaingia katika jahannam. Wa bi'sal masir. Huyu ni mwana wa chuoni sayyiul hadh, anawahimiza watu wamche Mungu, anawahimiza watu waswali salatu laili, anawahimiza watu wafunge mustahabbat, anawahimiza watu wafunge Alhamisi, wafunge na Jumatatu, anawahimiza watu sunna kabla ya dhuhuri na kabla ya alasiri na baada ya maghrib, anawahimiza watu wasome Qur'ani kila siku hata kama aya 50, lakini yeye hana habari na hayo yote. Huyu ni mwana wa chuoni sayyiul hadh, bahati yake ni mbaya. Aliyowafundisha waliokuja wakamsikiliza, kesho wako peponi wananeemeka, yeye yuko motoni anasikitika. Ayatullah Dastaghib ananakili hadithi hii nzuri ya kufurahisha. Kundi la pili, ulaika al-ashraf wal-a'yan alladhina kanu yamtalikuna al-khadama wal-hashama fi dunya thumma yarawna anfusahum fi jahannam bainama kana khadamuhum wa abiduhum fi darajati an-na'im. Kundi la pili ni wale waheshimiwa wenyewe, mabwana wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, watu wazito, watu wenye uwezo wao, Wenye mji wao, waheshimiwa, mamwinyi, walikuwa na watumishi, walikuwa na wafanyakazi, walikuwa na watumwa hapa duniani. Watumwa hawa wakafanya mambo mema, wakafanya mambo mazuri. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akawaingiza ndani ya pepo. Waheshimiwa hawa waliokuwa ndio wenyewe wanaotoa fedha, wanaosaidia, wanaofanya kila jambo, wanajikuta kesho siku ya Kiyama wako ndani ya moto. Hili ni kundi la pili litakalojuta mno siku ya Kiyama. Waheshimiwa wenyewe, watumishi hawana thamani kwao, bali wamefikia daraja hata hawali na watumishi. Watumishi wanakula kule, wanakula wao kwanza mpaka wamalize, kinachobakia ndiyo wale watumishi. Katika jambo la kusikitisha ni siku ya Kiyama mtumishi huyu yuko peponi, yuko katika neema. Mimi niliyokuwa ndiyo nampa senti 2 za kupata nguo ya kuswalia salatu laili na tahajjud, yeye amefaidika na pesa zile nilizompa. Hili ni kundi la pili. Kundi la tatu ni kundi ambalo al-athriya alladhina lam yunfiqu amwalahum fi sabilillah, Allahu akbar, wa ba'da mautihim anfaqa warathatuhum tilka al-amwali at-ta'ilati fi tariqi al-khairi was-salah fayarawna yawma al-qiyamah anfusahum lam yastathmiru amwalahum bainama intafa'a warathatuhum biha fata'khudhuhum al-hasra wan-nadama. Qala ta'ala yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Kundi la tatu ni wale matajiri wenye fedha, wenye uwezo, ambao walikuwa na pesa za kutosha, lakini hawakuzitoa mali zao hizi kwa ajili ya kuitumikia dini ya Mungu. Walikuwa na fedha za kutosha, lakini pesa yao haikuwasaidia mayatima. Mayatima walikufa na njaa, na wao mabenki wamekusanya mamilioni ya fedha, bali mabilioni ya fedha, huku watoto walioachwa ni wazazi wao wakiwa wadogo wanakufa na njaa. Kundi la tatu ni watu wenye uwezo, matajiri, ambao fedha zao wamezirundika benki, huku wajane wanakufa hawana chakula, hawana riziki ya kutia midomoni mwao, wala hawana fedha ya kulipa kodi katika nyumba walizopangisha. Wanaoishi kwenye mazingira magumu kila siku wanazidi, lakini hawa utajiri wao na wao kila siku unazidi na kuhisabiwa na kusifiwa, yeye ndiyo tajiri wa kwanza duniani. Ulaika al-athriya alladhina lam yunfiqu amwalahum fi sabilillah, hawakutoa fedha zao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Baada ya kufa kwao, watoto wao wakazitumia fedha zile waliowarithi, wakazitumia kwa ajili ya dini ya Mungu, kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu, kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge na watu. Wakafanya mambo ya kheri, wakachimba visima, wakajenga madrasa, wakajenga misikiti, wakajenga zahanati, wakajenga mahospitali, wakajenga mashule, wakajenga mauniversity, wakajenga vyuo vya ufundi. Watoto wa Kiislamu wakawa hawakai kwenye vijiwe, na wakawa ndio watoto walioathirika na madawa ya kulevya na kuvuta bangi. Wakawa ni sababu nzuri ya kuitengeneza jamii. Siku ya Kiyama, wale waliokuwa wanamiliki zile fedha wanajiona wako motoni, lakini waliowarithi wako peponi, wamefaidika na wameitumia vizuri Mali iliyoachwa ni wazazi wao. Watu hao taakhudhuhumul hasra wan nadama yauma alqiyama, watu hao watajuta, watalalamika siku ya Kiyama. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, watu hao watafikia mahala waseme, natamani ningefanya kama walivyofanya wenzangu, natamani zile fedha ningezitoa mimi nikawasaidia mayatima, natamani ningetoa, ningekhasis nusu ya mshahara wangu nikawa nawasaidia wasiojiweza. Lakini kipindi hicho ndiyo muda umekwisha, kujuta huku hakusaidii chochote. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Mungu atawaingiza wale ambao wamemwamini yeye na wakafanya mambo mazuri hapa duniani pepo ambazo chini yake inapita mito, yuhallawna fiha min asawira min dhahab, watapambwa ndani ya pepo kwa bangili, kwa mitali, kwa vidani, kwa vitu vya dhahabu na lulu. Walibasuhum fiha harir, na mavazi yao ndani ya pepo kwa sababu ya mambo mazuri walioyatenda yatakuwa ni vazi la hariri. Sasa maneno haya mtu atakayejuta zaidi nimeyatanguliza kwa sababu kubwa sana muhimu. Sababu hiyo, sababu niliyofanya nitangulize maneno haya ni sababu ya elimu, na mimi kwa kweli ni mmoja katika wadau wa elimu, na mimi ni mmoja kati ya watu wanaoamini maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba man arada dunya fa alayhi bililm, anayetaka dunia lazima awe na elimu, lazima awe na education, lazima awe na knowledge. Huwezi kupata elimu, huwezi kupata dunia kama huna elimu. Huwezi kupata dunia kama huna ujuzi, kama huna uelewa. Hatuwezi kutatua changamoto tulizokuwa nazo katika jamii yetu ya Kizaramo kama hatuna elimu. Hatuwezi kuondokana na umasikini tuliokuwa nao pamoja na utajiri mkubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hatutotatua changamoto ya elimu. Waman arada al-akhirata fa alayhi bililm, na mwenye kutaka akhira nayo vile vile lazima awe na elimu, kwa sababu kama hukujua Mungu anaabudiwa kwa aina gani, utakuwa unadhania ya kwamba unamwabudu Mungu, kumbe unamkera Mungu. Sasa angalia mfano wa ilmu. Billahi alaik, ebu njoo uswali ya dhuhuri rakaa 8. Njoo uswali ya dhuhuri rakaa 8, alafu ujitahidi rakaa ya kwanza usome Suratul Baqara, rakaa ya pili usome Suratul Maida, alafu ulete kunuti masaa 4. Mashaallah, ibada nzuri kabisa, lakini unakwenda motoni kwa sababu salatu dhuhuri ni 4 rakaat, ni rakaa 4. Kwa hivyo vile vile anayetaka akhira lazima elimu. Nimeyatanguliza haya kwa sababu sisi kama wadau wa elimu tumefungua mashule, lakini mashuleni na shule ambazo ndizo zinazowatengeneza vijana wetu, viongozi wanatengenezwa mashuleni, maraisi wanatengenezwa mashuleni, mawaziri wanatengenezwa mashuleni. Kuna haja ya kutoa maombi, kuna haja ya kutoa wito kwa watu wafuatao. Watu wa kwanza ni hawa tunaowaita athriya, ni hawa wenye uwezo, wenye fedha zao, kwamba wazitumie fedha zao kwenye kuwasaidia watoto wa Kitanzania kutatua changamoto za elimu. Leo hii watoto wa Kitanzania ni wachache mno wanaomiliki au waliosoma kwenye vyuo vya juu. Huwa nakaa najiuliza, hivi ni kwa nini katika mitaa yetu wanakosekana vijana? Unaweza kuipata kata nzima ukamkosa kijana aliyesoma kwenye chuo kikuu cha Harvard. Kwa nini anakosekana? Kwa nini akosekane kijana wetu kutoka Kigogo aliyesoma kwenye chuo kikuu cha Oxford, kwenye chuo kikuu cha Wales, kwenye vyuo vikuu vikubwa? Wakati sisi Waislamu ndiyo tunaomiliki hata kuliko wasiokuwa Waislamu. Yaani ukiangalia wenye uwezo na matajiri wakubwa wa Tanzania ni Waislamu. Natoa wito kwa athiria, kwa matajiri hawa wasije wakajuta siku ya Kiyama. Ni tajiri Muislamu ana bilioni 100 benki, amezikusanya tu mali zake, yahsibu anna malahu akhlada, kalla la yumbadhanna fil hutama. Kazi yake amekusanya fedha na ufahari tu ya kwamba sasa nina bilioni 200. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhania kwamba mali hiyo itambakisha milele. La yumbadhanna fil hutama, kwa sababu hakuitumia vizuri. Kesho siku ya Kiyama ataingizwa ndani ya Jahannam kwenye daraja linaloitwa hutama. Wama adraka mal hutama, narullahi almuqada, ni mahala panatisha panapoitwa hutama. Lakini billahi alaik, hivi businessman ambaye amewasomesha vijana wa Kitanzania wasiopungua 10,000, 50,000, wote wanabeba masters, wote wanabeba masters, wote ni madoktora, wote ni watu waliosoma ngazi za juu, ni maprofesa. Hivi unaona mtu huyu siku ya Kiyama wapi Mwenyezi Mungu atamuweka? Atamuweka pale niliposema kwenye aya ya kwanza, yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Huyu atakapoingia ni ndani ya pepo ambayo chini yake inapita mito, atakuwa na vipambo vya dhahabu na lulu, na mavazi yake yatakuwa ya fahari ya hariri. Napenda wafanyabiashara wakubwa waliangalie kwa makini hili. Si sawasawa Mwenyezi Mungu hatowasamehe kama watoto wa Kiislamu, kama watoto wa watu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, washindwe ni kusoma sekondari, washindwe ni kusoma form 4, washindwe ni kusoma form 6, na wao wapo. Mwana wa chuoni mkubwa katika maulama wetu wazito, ndugu yake Asharifu Radhi aliyekusanya kitabu cha Nahjul Balagha kwa jina akiitwa Sharifu Murtada Alamul Huda rahmatullahi alayhima. Wanawazuoni hawa wakubwa, bwana huyu anasema akitafsiri hii aya Mungu, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, kwamba wenye uwezo, matajiri, wafanya biashara, katika fedha zao kuna haki maalumu ya kina nani? Kwa wale watu wanaoomba na wale watu ambao hawaombi lakini hawana uwezo. Mwanawachuoni huyu anasema fedha hii siyo zaka wala si khumsi, la, fedha hii ni wajibu wafanyabiashara waitoe katika kurekebisha na kutengeneza hali za wanyonge na wasiokuwa na uwezo. Pili, napenda nitoe mwito kwa wazazi kwa kuwa shule zimefunguliwa. Moja katika changamoto tunayokabiliana nayo katika nchi yetu ya Tanzania na kwa sisi Waswahili wengi wetu ni kutokuelewa umuhimu wa elimu. Napenda kutoa wito kwa wazazi Wazazi ni nguzo kubwa mno kwa watoto na katika kupata elimu. Mara nyingi wazazi sisi, watoto tunapowapeleka shule, iwe ni primary iwe ni sekondari, tukishamkabidhi mwalimu tunamwambia mwalimu maasalam, hatuonani tena naye mwalimu, kana kwamba mwalimu amesusiwa, kana kwamba mzazi ana ugomvi na mwalimu. Ilmu, na katika kupatikana ilmu na watoto wetu kuwa na ilmu, lazima uwepo ushirikiano wa karibu mno kati ya wazazi na kati ya walimu. Wazazi wawe na tabia ya kuwatembelea walimu. Wazazi wawe na tabia ya kuwazuru walimu. Aziyaratu turithu lmahabba, tendo la kumtembelea mwalimu shuleni linamfanya mwalimu alete upendo kwako wewe na alete upendo kwa mtoto. Tendo la vikao vya mara kwa mara na walimu ni moja katika mambo yanayofanya walimu wawajibike na yanayofanya watoto nao wawajibike. Mtoto atakuwa na hisia kwamba baba hapa kesho atakuja, mama hapa atakuja. Kufuatilia maendeleo ya watoto, watoto wasiachiwe tu walimu. Lazima watoto wetu tuwafuatilie. Lazima. Kuna riwaya zinatueleza kwamba mzazi anapokuwa na tabia ya kuwapa zawadi walimu, basi mzazi huyo katika kizazi chake lazima atokee msomi.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Sisi walimu tumewatelekeza. Ni mzazi nani anayekwenda shule akambebea mwalimu mkuu zawadi, hata ya muogo anayetoka Sungwi, hata ya ndizi? Lakini zawadi hii unayoibeba kumpelekea mwalimu, huoni kwamba utaleta ukaribu kati ya mwalimu na mtoto wako? Huoni kwamba mwalimu atawaangalia watoto wako na watoto wenu vizuri kwa sababu ya zawadi? Tahadu tahabu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu wazazi, mashule yamefunguliwa, muwe na tabia ya kwenda kuwatembelea walimu, muwe na tabia ya kukaa na walimu, muwe na tabia ya kuwafuatilia watoto wenu, muwe na tabia ya kuwapa zawadi walimu, ili mtengeneze mahaba na ili mtengeneze katika familia zenu wapatikane wasomi. Na zitambua ziko familia hapa za Kizaramo hazijawahi kupata mtu anaitwa profesa. Kwa nini? Sasa nawapeni leo dawa. Kuweni na tabia ya kuwapa zawadi walimu. Katika familia zenu watakuwepo watu wenye masters, watakuwepo watu wenye PhD, watakuwepo madoktora, na watakuwepo maulama na watu wakubwa, na watakuwepo mujtahidun, na watakuwepo na maraji, na watakuwepo na maayatun min ayatillah. Lakini jingine, leo tuna changamoto kubwa ndugu zangu wazazi, ya maadili mashuleni. Ni watoto wetu hawa hawa wanaovuta bangi, ni watoto wetu hawa hawa wanaotumia madawa ya kulevya, wanaaga wanakwenda mashuleni, vigenge vinawavuta, hawaingii madarasani. Mzazi unapokuwa hukufuatilia, ghafla utakuja kumtoto ameharibika katika mambo hayo. Sitaki nikuambie mimba za utotoni zilizokuwa ni changamoto kubwa inayokabili jamii yetu. Haya yote ndugu zangu wapendwa, yataweza kutibiwa kutakapokuwa na connection, kutakapokuwa na mawasiliano ya karibu kati ya wazazi na pamoja na walimu ambao ndio wanaotengeneza watoto wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, narudia tena, anasema ya kwamba yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Tusije tukasubiria mpaka watoto wameharibika ndiyo hapo tunaanza kukumbuka kwamba kumbe mimi sikufuatilia mwanangu, kumbe alikuwa hafiki shuleni, Mwalimu hajui atakueleza vipi. Mwalimu anao watu zaidi, wanafunzi zaidi ya 1400. Hawezi kuwatambua wazazi hawa wote, lakini sisi wazazi tunao uwezo wa kuwatambua. Ni wito wangu huu kwa wazazi na kwa wenye uwezo kwenye kipindi hiki ambacho tumerudi mashuleni na tumefungua mashule. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya Rabbi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ayuha al-ahibba, usikum bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillahil ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.